Walio wengi hawapendi kulipa kodi. Walio wengi wamekuwa ni wajanja. Niwaambie wafanyabiashara, niendelee kuambia tena kwamba tuacheni ujanja. Hakuna nchi yoyote ambayo inaendelea bila ya kulipa kodi. Mimi nataka nitoe mfano hapa. Kuna kipindi nilisafiri na bahati nzuri nje ya nchi, nikaletewa bili ya chakula, ambayo katika bili ya chakula ile ilionyesha bei ya chakula nilichokula, lakini na bei ya kodi ya serikali, wakazijumlisha kwa pamoja. Kwa hiyo wenzetu ni wazalendo wa kulipa kodi katika nchi zao. Kwa nini sisi tusiwe wazalendo? Niwaombe sana wafanyabiashara na niwaambie, kwa sababu sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumekuwa karibu sana na wafanyabiashara, lakini pia tumekuwa tunaona ule udanganyifu ambao unaendelea kufanyika. Unakuta mfanyabiashara anamiliki mali nyingi sana na hatimaye katika duka lake kaweka biashara chache tu kuonyesha kwamba yeye ni mfanyabiashara mdogo. Kumbe mfanyabiashara yule ni mfanyabiashara mkubwa, lakini anakimbia kulipa kodi. Sasa niwaambie wenzangu, tusikimbie kulipa kodi. Tunapolipa kodi ndipo maendeleo ya nchi yetu yanapopatikana. Tunaona ni juzi tu Mheshimiwa Rais alikuja Kaskazini Pemba, katika wilaya yetu hii ya Wete, amefungua hospitali ya wilaya. Zile ni pesa zenu walipa kodi. Lakini pia alifungua majengo ya wajasiriamali hapo Kifumbikai, ambapo wafanyabiashara
Kutunza ruksa, kutunza ruksa. Badru, kutunza ruksa. Namna hiyo, namna hiyo. Wafanyakazi wa ZRB kina mama sikuoneni. Damwaju Bi Salma na timu yako siioni kabisa. Mkurugenzi jamani, sikuoni, sikuoni.
Oi! Tulipeni kodi sote Unguja na Pemba pia. Tulipeni kodi sote Unguja na Pemba pia. Risiti za elektroniki vizuri kuzitumia, tupate maendeleo yale yaliyosawia. Pindi tukifanya hivyo nchi itaendelea.